Uwezekano wakati fulani tukapokelewa na watu na kuna wakati fulani tusipokelewe, lakini ziko sababu zinazoweza kusababisha sisi tukapoteza kupokelewa au kukubaliwa na watu, na ndoo hicho ambazo zinaweza kusababisha kibali chako kikapotea. Sasa nataka tujifunze ili tuelewe, itusaidie na tujue ni wapi ambapo tunatakiwa tufanye ili kibali kirudi kilichopotea. Maana kuna mwingine anasema mimi, yani katika jamii siwezi kupokelewa, siwezi kukubaliwa na watu, lakini ziko sababu zinazofanya wewe usipokelewe, zinazofanya wewe ukataliwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu naomba tuone sababu ya kwanza. Sasa tunaposema kurejesha, maana yake ni kitu ambacho kimepotea, na kama ni kitu kilichopotea, kuna mambo ambayo yamefanya hicho kibali kipotee. Sababu ya kwanza inayoweza kufanya kibali chako kikapotea ni uovu au dhambi. Kama unaandika, andika sababu ya kwanza, uovu au dhambi. Dhambi, dhambi, uovu au dhambi. Kama unaandika hapo, andika. Dhambi inamfanya mtu kupoteza kibali au kupokelewa na watu. Dhambi inamfanya mtu kupoteza kibali au kupokelewa na watu. Kuna watu wanajihoji kwenye maisha yao kwamba kwa nini mimi hata nikizungumza siwezi kukubaliwa, hata nikiwa ofisini kwangu siwezi kukubaliwa. Lazima ujiulize mara mbili mara tatu, ni kitu gani ambacho kimesababisha. Ujipeleleze, ujihoji mwenyewe. Kinachoweza kumpa mtu kibali mbele za watu ni maisha yaliyo safi. Kwa nini? Kwa sababu anayeweza kutufanya sisi tukubaliwe na watu ni Mungu mwenyewe. Na kibali kinachopatikana kutoka kwetu kwenda kwa watu ni kwa sababu ya yale maisha ambayo tunamuishia Mungu. Sasa nisikilize kwa mfano mmoja, unaweza usinielewe. Kuna mwingine anasema, sasa mwingine atajiuliza swali, mbona kuna wengine hawajaokoka lakini wanakosa kibali? Hivi nikuulize swali, kwenye jamii ya kawaida tunayoishi, kama mtu ni mwizi anaweza kipata kibali kwa watu? Bwana Yesu asifiwe. Anapata kibali kwa watu? Hawezi kupata, na wala watu hawezi kukubaliana naye, lakini sababu ni kwa sababu ya ile tabia alionayo. Sasa sisi tuliookolewa, Mungu anatupa kupokelewa na watu kwa sababu ndani yetu yuko yeye, na kila aliye na Kristo, Kristo anamfanya kupokelewa na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kama huna Kristo, sahau kupokelewa na yeye. Na kinachotufanya sisi tupokelewe na watu ni kwa sababu ya ule usafi wa maisha yetu. Hebu tufungue kitabu cha Mwanzo 39, tutajifunza kitu fulani kizuri pale. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanatafuta, akasema mimi nimekosa kibali, anatafuta kuombewa kila siku, kila siku unaombewa. Lakini maisha yako uliwahi kujiuliza kwa nini watu wanakukataa? Utajifunza jambo moja zuri ambalo litafanya uelewe vizuri. Kibali, kibali. Yaani hata mimi mwenyewe ili nipokelewe na ninyi, kama maisha yangu hayako vizuri, never. Nyi wenyewe. Kwanza mimi mwenyewe nitaanza kuona najiengua. Yaani Mungu ananikataa mwenyewe. Nafsi yangu na maisha yangu yanakataa kuwa na mahusiano na ninyi ya karibu. Kwa nini? Kwa sababu sina kibali. Kinachonifanya mimi kukubaliwa na wewe hakipo. Kama kipo, unaweza kuanza kuona kwamba kama vile hivi ina maana mchungaji amenichukia au nini. Wewe mwenyewe, je, kibali kipo au hakipo? Fungua Mwanzo 39 mstari wa 8, tutasoma pale mpaka 12, alafu tendeje ubaya huu ili nimkosee Mungu ambaye amenifanya mimi kupata kibali kwa Farao, kwa mume wa kwa Farao, lakini mke wake anataka kunishawishi mimi nimtende dhambi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mimi siwezi kufanya hivi kwa sababu nataka nipate nini? Kibali. Wengi wanatafuta kibali, lakini wameacha maisha yanayoweza kuwafanya wao wakapata kibali. Hilo ni tatizo ambalo litasababisha wewe uendelee kupata shida na kuhangaika muda mrefu. Kwa sababu gani? Kwa sababu maisha yako yenyewe yanakataa wewe kupewa kibali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amina.
Hata kama tunapoishi katika maisha ya kawaida haya tulionayo, kama kuna mazingira ambayo yanasababisha sisi, jamani, hivi ukiona mtu anachonganisha ndoa ya huyu na ya huyu, huyo mtu huwa anapokelewa na watu? Yaani ni vitu vya kawaida tu.
Ambavyo viko vinaonekana. Kuna maisha ambayo Mungu anataka tuyaishi, alafu baada ya hapo atufungulie watu ambao ni mahususi kwa ajili yetu, watu ambao tutapata kibali kwao, na tukipata kibali kuna mambo ambayo yatatekelezeka katika maisha yetu. Lakini kama yakikosekana maisha ambayo yanaweza kutupa kibali, tusahau kupata kibali kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yaliyo safi ndio yanayotupa sisi kibali. Mimi nakuhakikishia kwa sababu namjua Mungu namuelewa. Unaweza ukajifunza kwa taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Na siku zote kibali na kuhakikishia huwa kinaanzia kwa Mungu alafu kinakuja kwa watu. Biblia inasema jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiyekuwa na sababu ya kutahayari. Ukubaliwa ni kupata kibali mbele za Mungu. Tunapopata kibali mbele za Mungu inatupa sisi kupata kibali kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako binafsi, je, yanakupa kibali mbele za Mungu? Lazima ujiulize hilo. Kama ukipata kibali mbele za Mungu, kama ukakubaliwa na Mungu na maisha yako ulionayo, jua kabisa Mungu atakupa kibali kwa watu pia, kwa sababu utukufu wa Mungu huwa pamoja na wale wanaomcha, wanaomuishia maisha matakatifu. Kwa hiyo jambo la kwanza, ili kurejesha kibali chako, badilisha maisha yako ambayo ulikuwa unaishi mwanzo yasiyofaa. Anza kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Hii itakupa kibali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen, amen.
Kule kazini kwako kule, kinachosababisha kibali, we anza hivi Mungu kule ndani kwangu kule kukoje? Siku moja Chawala alikuwa anafundisha hapa, akasema kuna muda anatafuta, anaenda kwenye kakichaka fulani, anaenda kuomba kule. Mimi nakuhakikishia mazungumzo yako, sema yako itakuwa imebadilishwa kwa sababu una kibali kwa Mungu. Hata ukiwaachia watu unazungumza nao, maneno yako yatakuwa yanasababisha wao wavutwe waje kwako, kwa sababu yamekolea munyu, kwa sababu yana nguvu, una utakatifu, una usafi wa kiroho.
Amen.
Itasababisha wewe ukutane na watu watatamani tu wao wanakusikia. Na ndio maana Yesu alikuwa anatamaniwa na watu wamsikilize. Kwa nini? Kwa sababu ya maisha yake. Kwa hiyo mahusiano yetu na Mungu, mahusiano yetu na Mungu yanasababisha sisi tupate kibali au tusipate kibali. Kwa hiyo unamwona Yusufu anapata kibali kwa mkuu wa gereza. Sababu mojawapo ni kwa sababu ya maisha yaliyo safi. Uovu ukiondoka kwetu tutapata kibali. Dhambi ikiondoka kwetu tutapata kibali. Jamani, kuna vitu vingine vidogo vidogo unaweza ukawa unavifanya unafikiri kwamba hiki hapa bwana ni kawaida, lakini sio kawaida. Kinakusababishia wewe usiwe na kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu fungua kwanza Kutoka 11 mstari wa 3. Kibali kipo tu, kibali kipo, ila maisha yako anza wewe mwenyewe kujirekebisha, anza kutafuta hivi kibali naweza nikapataje kibali, watu wanikubali, watu wanielewe. Yaani ukitaka ueleweke na ukubaliwe na watu, anza kutafuta. Cha kwanza, rekebisha njia, maisha yako, mienendo yako, tabia zako, zungumza yako. Jamani, hata zungumza inatunyima kibali. Yaani kwa mfano kama niseme mchungaji leo anasema nataka nitoke hapa nitembee na Chawala niende mahali fulani. Alafu anafika pale anazungumza vitu vya ajabu tu. Zungumza tu, zungumza tu ile. Ile tu yenyewe inakunyima kibali. Tutajifunza hapo mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu ambavyo mpendwa uliyeokoka unatakiwa ubadilike. Mpendwa aliyeokoka hataki kuonekana kwamba yeye ni mbea mbea. Mpendwa aliyeokoka hataki kuonekana kwamba yeye ana kamdomo anachonganisha ndoa za watu. Mpendwa aliyeokoka anatakiwa aonekane yeye anakuwa kielelezo katika kila eneo. Alafu baada ya hapo ataona kibali tu. Yaani wewe utaona kila kitu, kila sehemu unakubaliwa tu. Kila sehemu utakayogusa hivi ukisema jamani 1 2 3 ni tayari. Wewe hivi tayari. Kwa nini? Kwa sababu una kibali kutoka kwa Mungu. 11:3 tusome pale kwa haraka kidogo. Neno Mungu linasema hivi: Bwana akawapa watu hao kibali machoni pa Wamisri. Ni taifa teule. Kwa hiyo ni taifa ambalo Mungu amelichagua kama alivyokuchagua wewe. Amekupa kibali, umepata kibali kwake, atakupa kibali kwa watu. Kwa nini? Kwa sababu Wewe umechaguliwa, lakini ili kusudi upokee kibali hicho unatakiwa uwe umefanana na yeye, uwe Mwisraeli halisi aliyeokoka, aliye safi, mwenye maisha ya kumpendeza yeye. Ndipo atakapomuona Mungu akijidhihirika, watu watakupokea kama wana wa Israeli walivyopokelewa na Wamisri. Farao akawatunza. Alipokuja Farao asiyemjua Yusufu, ndo akaanza kufanya vitu visivyofaa. Lakini ili upate kibali, utakatifu, maisha yaliyo safi, kazini kwetu, maeneo yetu, popote kibali kipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kibali chenyewe kipo tu, kina hengi, kinatembea, kinasubiri mtu ambaye amejitoa nafsi yake akajimimina mbele za Bwana, akaamua kukataa. Asubuhi tunaomba maombi hapa kwamba ujikabidhi, jidhabihu mbele za Mungu kwamba Mungu, naomba unitumie mwili wangu kama chombo chako. Ukijikabidhi mbele zake, mimi nakwambia utakuwa unatembea na utukufu wa Bwana, alafu utukufu ule unawavuta watu kuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu watakupokea, watu watakukubali. Kila wazo utakalotoa, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe, litafanya wewe ukubaliwe kila eneo. Usafi wa kiroho. Hiyo A, naenda kwa haraka kidogo. Kwa hiyo dhambi inapoteza kibali, lakini wewe unataka utengeneze kibali. Hebu hiyo A kabla tujamalizia, naomba tuandika hivi: mkawaue wa Amaleki wote, yeye akamwacha mfalme Agagi akiwa hai, lakini pia akaacha na vilivyonona. Matokeo yake Mungu akahamisha utukufu wake, akampa kibali Daudi. Daudi anaanza kupata kibali cha kupokelewa, wakati huu Sauli kupokelewa kumekishwa. Daudi anaenda kwenye vita, anapigana vita, anashinda. Wanasema hivi, Daudi ameua makumi elfu, Sauli ameua elfu. Baada ya hapo kibali kimehama, kiko kwa Daudi. Watu wote wameambatanisha mioyo yao kwa Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sababu iliyosababisha Daudi kukosa kibali, ni Sauli kukosa kibali, ni kwa sababu ya uovu aliyofanya. Kibali kukosa, alikosa kwa Mungu. Alipokosa kwa Mungu, baadaye hata watu wenyewe, mambo yanayofanyika yanamsababishia yeye watu wote wasimpokee. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina, amina.
Kama ukikosana na Mungu inaweza kukusababishia wewe kuanza, yani wewe mwenyewe mama chawala. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaanza kufanya vitu ambavyo vinasababisha huyu akuchukie yeye mwenyewe na huyu akuchukie yeye mwenyewe na huyu, wote wanaanza kuondoka, kwa sababu hali ulionayo sio ile ya kwanza. Umevaa roho nyingine. Ile roho nyingine inafanya uharibifu. Inapofanya uharibifu, inakuja inaharibu kila kitu. Kila aliyekuwa karibu na wewe anabidi aondoke, kwa sababu Mungu hayupo aliyekuwa na wavuta. Kwa hiyo umebaki mwenyewe, na kwa sababu umebaki mwenyewe, basi vile unavyofanya hautafanya sawa na vile Mungu anataka. Kwa hiyo utakuwa unafanya vitu ambavyo vinakuondolea watu ambao walikuwa wameambatana na wewe. Sababu ya nini? Uovu. Ukibadilika hilo eneo unaweza kwenda vizuri. Haleluya, haleluya.
Amina, amina.
Nilikuwa najaribu kuongeza, lakini jambo la pili, jambo la tatu, jambo la pili, sorry. Jambo la pili kinachoweza kusababisha kukosa kibali ni kukosa uaminifu. Mwamini ni jambo la muhimu sana, jambo la muhimu sana kwenye maisha yako. Ukiwa mwaminifu utamuona Mungu na utakuwa unapata kibali kila eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu naomba tusome Danieli 6:1 mpaka 3, tutasoma pale. Anasema ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hao watoe hesabu kwao mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake. Ile roho bora ilisababisha Danieli akapata kibali. Roho bora ilisababisha mahesabu yanapowekwa, Danieli anafanya kwa uaminifu, yuko vizuri, anaweka calculation zake vizuri, inasababisha yeye kupata kibali kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kinachosababisha cha kwanza tumesema utakatifu. Kama mtu sio wa kiroho ni rahisi kuwa mwizi. Kama mtu sio wa kiroho ni rahisi kudhulumu. Kama mtu sio wa kiroho ni kwa sababu roho bora haipo ndani. Kama roho bora ipo ndani, Inasababisha awe mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Haleluya, haleluya. Roho bora ikiwa ndani ya mtu, uaminifu ni kitu ambacho kinaongezeka, kinaendelea kuwepo, kwa sababu yeye mwenyewe anajua kabisa, mimi nimepewa sehemu yangu ni hii hapa. Kwa hiyo katika sehemu hii natakiwa niwe mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ukikopa hela uwe mwaminifu kulipa. Wapendwa, haleluya. Haleluya.
Amen.
So unahama duka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuwe waaminifu wapendwa. Biblia inasema msiwiwe na mtu chochote isipokuwa upendo. Upendo wenyewe unaenda kujaza sehemu ambazo sio sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine hapa wamehama na maduka kisa alikopa. Mama Chawala, kuna watu wamehama kwako? Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu, tuwe waaminifu. Uaminifu unasababisha tupate kibali. Uaminifu unafanya sisi siku ya shida yetu tusaidiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna muda mwingine tunakwama, ndio. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakuwa umekwama, lakini uwe na jitihada za kuhakikisha unatoka mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Sasa Danieli, Biblia inasema naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Sasa uaminifu unasababisha, kwa sababu ya uaminifu wa Danieli, Danieli anapata tena nafasi yeye, kwa sababu kulikuwa kuna viongozi wengine, anapandishwa juu. Kwa nini? Kwa sababu ya uaminifu. Ofisini kwako uwe mwaminifu, mtaani kwako uwe mwaminifu, nyumbani kwako uwe mwaminifu, kila eneo uwe mwaminifu. Sasa unapokuwa mwaminifu inasababisha wewe unapata kibali. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jiulize, hivi kuna watu wangapi wamepotea kwenye maisha yangu? Watu wangapi yani wamepotea? Nilikuwa nao, walikuwa marafiki zangu, walikuwa wakinisaidia na hivi na vile na hivi na vile, lakini wamepotea. Kilichosababisha wapotee ni kitu gani? Lazima ujiulize, je, nilikuwa mwaminifu? Moja. Lakini je, mimi mwenyewe maisha yangu ya kiroho yako safi au hayako safi? Kama yako safi, basi Mungu wangu kuna nini? Aha, okay. Eneo hili la uaminifu, je, kuna fedha yao nilichukua sijailipa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen, amen.
Madeni yapo tu, kama yapo wewe shughulikia kulipa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Sio unabaki nalo miaka nenda miaka rudi, miaka nenda miaka rudi. Anasema haleluya sana, haleluya sana, nataka nipate kibali. Siku nyingine unakuta anasema huyu hamuna. Siku nyingine hamuna. Sasa siku imefika ya shida, unashindwa kusaidiwa kwa sababu ulikosa uaminifu wakati fulani. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa mwaminifu, kuna siku utakuja kupata nini? Msaada. Sasa wewe ndio kwanza umeenda kwa Mama Chawala, umechukua uliohama maduka, mrudi kwenye maduka mkalipe madeni, mrudi. Unakuta siku nyingine amepiga chenga hivi huko. Apita njia. Ha, halo, bwana si amina. Unaogopa deni hujalipa, kalipe deni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu jambo la msingi mno kwenye maisha. Unaweza usinielewe ninapozungumza hivi, lakini tunataka tujiokoe wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Itupe kibali, tupokelewe na watu, watu watukubali, watu watuamini, watu watuweke kwenye nafasi za juu. Sasa usipokuwa mwaminifu, Bwana Yesu asifiwe. Na mimi mwenyewe ni mhasibu wa jimbo. Yaani tangia nilipoanza mpaka leo wangekuwa washanichomoa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Ningekuwa nishachomolewa muda mrefu. Lakini kwa sababu ya uaminifu, kutunza fedha za watu, kukaa na fedha za watu, uaminifu ndio unazidi kukupandisha juu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ni kiongozi, usile fedha za watu wamechangiwa, umechanga watu fedha, wewe unakula, zina laana. Na niwaambie hivi, watu wanapolia na kutoa machozi kwa sababu ya fedha yao ni laana. Lipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine anasema mchungaji, hebu fungua Danieli 2 pale. Uaminifu unawapandisha watu. Yaani uaminifu unakupandisha juu.
Danieli 2:48-49. Vingine vya kukataa, yani kataa. Kataa kwamba hiki hapa mimi sikitaki. Hiki hapa mimi sikitaki, nataka hiki hapa. Sitaki hii hali, nataka hii hapa. Hii ni hii hapa. Hii ni hii hapa. Basi baadaye unajikuta unaanza kupata kibali kwa watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wengine anatembea anasema mbona mimi ni kama wananinyoshea kidole tu. Wanakunyoshea kidole kwa sababu umekosa kibali. Na wewe mwenyewe wakati fulani unajua mtu ambaye hana kibali huwa anaanza kujihisi mwenyewe. Hivi mimi mbona kama vile siko sawa hivi? Mbona kama vile nani? No, hapana. Rekebisha tu hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Danieli 2. Danieli 2. Danieli 2:48-49. Biblia inazungumza hivi. Basi mfalme akamtukuza Danieli, akampa zawadi kubwa nyingi sana, akamfanya kuwa mkubwa juu ya uliwali wote wa Babeli na kuwa liwali mkuu juu ya wote wenye hekima wa Babeli. Tena Danieli akamwomba mfalme, naye akamweka Shadraka na Meshaki na Abednego wawe juu ya mambo yote ya uliwali wa Babeli. Lakini huyo Danieli alikuwa akiketi katika lango la mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Danieli baada ya kutafsiri ndoto, kwa sababu yeye alikuwa amepata kibali, sema alipata kibali kwa mfalme.
Bora kibali.
Sasa kwa sababu amepata kibali, kuna watu ambao walikuwa waaminifu, alikuwa nao, alikuwa anaishi nao, alikuwa nao kwenye maombi, alikuwa nao kwenye ibada, alikuwa nao kwenye kila kitu. Sasa na yeye anajua kwamba hawa watu ni waaminifu, mimi nimepewa cheo, nataka sasa nitumike hapa ili nifanye kwa ubora, isiwe kama katika Danieli 3. Basi natakiwa nipate watu waaminifu ambao nikiwapa nafasi hawataniharibia CV yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Yaani Chawala siku moja alikuwa anasema, nilikuwa naona wanaenda na Happy kulima bustani pale. Sasa vipi Happy mmemweka pale analima bustani, halafu akabeba samadi akatembea nayo. Siku nyingine utamweka akusaidie pale kusimamia tu bustani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Siku nyingine anasema mama Aso, jamani kuna kakazi pale kametokea. Ngoja nimchukue mpendwa aliyeokoka. Njoo wewe uliyeokoka kaa hapa. Hebu fanyaga hii hapa basi. Jamani. Na nyinyi mliokoka mwapage kazi waliookoka. Lakini wewe uliokoka uwe mwaminifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa amepewa kazi pale. Hey, unasikia tayari ameiba. Hey. Unaanza kusema Mungu wangu, huyu alikuwa najua ameokoka jamani, mchungaji. Sasa mbona? Yaani watu wanakuja kulia kwangu kwa sababu wewe ulikosa uaminifu. Utakosa vingi, utakosa kibali. Sasa Danieli anawainua wale wenzake, aliwajua walikotoka, walikuwa waaminifu, na kufundisha uaminifu hapa, badilika ili upate kibali, na ukipata kibali itakusaidia wewe kupandishwa ngazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wanasema hivi, yeye anachoma, anachoma, mchungaji alikuwa ananisema mimi. Badilika. Yaani unaanza kuhangaika hivi, nifanyaje hapa? Ukipewa nafasi, fanya kwa uaminifu, simamia vizuri, fanya vizuri. Baada ya hapo utapandishwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako uwe mwaminifu rafiki yangu.
Uwe mwaminifu rafiki yangu.
Ukikosa uaminifu, usianze kusema jamani, mimi nakosa kibali, mimi nakosa watu, mimi no. Wewe mwenyewe umekosa uaminifu. Uaminifu umepoteza. Hilo ni jambo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Uwe mwaminifu. Sasa wengine wanamuibia, yani kuna majambazi wanaovunja kwenye kanisa la Bwana. Yaani hiyo ni sikudanganye. Yaani hata Mungu anamuibia zaka, wanaiba. Za anamuibia Mungu zaka kamili, anaiba. Sasa kama kwa Mungu umeiba, utakapoibiwa usishangae. Hivi umenielewa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kwa hiyo na kwa Mungu uwe mwaminifu. Sema zaka, hey, mchungaji na hivi, nasema iliyo kweli. Kama umwizi kwa Mungu na wewe jua utaibiwa, kibali kitaondoka, utabaki mwenyewe, usianze kulia. Na hata kama tukiomba kabla hujatengeneza na Bwana haitawezekana kurudi kibali. Tengeneza na Bwana ili kibali chako kirudi. Bwana Yesu asifiwe. Badilika, ukibadilika utamuona Bwana.
Ukibadilika utamwona Bwana. Ukibadilika utamwona nani?
Bwana.
Bwana. Hebu naomba twende sehemu ya tatu. Alafu sehemu ambayo wewe sio mwaminifu, anza kutafuta kuwa mwaminifu. Jamani, kutafuta maana yake ni kuanza kukataa hii hapa, kutokuwa mwaminifu, kutokuwa mwaminifu kwenye zaka, kutokuwa mwaminifu kwa watu kulipa madeni yao. Unaanza kukataa, tafuta fedha, anza kulipa wale, alafu Mungu ataanza kufungua na huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kibali kinaanza. Alafu mwisho, kila roho ambayo imesimama, kwa sababu wakati fulani roho ziko katika ulimwengu wa roho zinafanya kazi. Watu wanakuchukia, yani unachukiwa bila sababu, yani bila sababu, yani huelewi kwa nini imekuwaje. Hii unahitaji wewe binafsi kujitoa. Jamani, kufunga na kuomba, Biblia inasema, Yesu anazungumza, anasema lakini namna hii haitoki isipokuwa kwa kufunga na kusali.
Kuomba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kuna muda tunatakiwa tuache kula na kunywa, alafu tumwambie Mungu, hii hali naikataa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vile kile kifungo ambacho adui alikuwa anafunga anasababisha kule nje kule wanasema nendaga ukaogee. Sasa wewe sio kuogea. Unashangaa aliyekuwa anasema nikaogee. Yaani unafanya kazi ofisini kama kina Mama Soni hivi. Alafu unasema ngoja nikaogee ili kusudi pale ofisini wanikubali pale. Sio hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kubadilika, ni kumwambia Mungu, naomba Bwana shughulika na hii hali, mimi siitaki, nataka unibadilishe, nataka unitengeneze, nataka niwe na kibali. Ukianza tu maombi ya design hiyo ya mara kwa mara, leo, kesho, kesho kutwa, mpondogo, utaanza kuona Mungu anafungua, watu wanakuja, na wengine wanapokuja watakuja na mawazo ya kukusaidia wewe uinuke mahali ulipo uende mahali pengine. Inawezekana kibali kimekosekana kwa sababu ya maisha yako, kwa hiyo umekosa watu wa msingi, watu wa muhimu ambao wangekusaidia, wangekuelekeza njia sahihi hapa, fanya hivi, fanya hivi, utatokea pale. Kwa nini? Kwa sababu wewe mwenyewe umetengeneza mazingira ya kujifanya ukose kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la msingi ni wewe kumwambia Mungu, naomba unisaidie kwenye hili, hali hii siitaki, naomba Mungu unibadilishe. Simama mahali ulipo,